Sisi hatuna taarifa.
Kilimo hakijawahi kuwa na pensheni ya wakulima. Tumeanza kufikiria mfumo wa stakabadhi za ghala utuwezeshe tuanzishe pensheni za wakulima. Ni wazi kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, unavyozidi kuwa na umri mkubwa, uwezo wako wa kufanya kazi na kujipatia kipato unakuwa unapungua. Changamoto kwa muda mrefu, wakulima wamekuwa wao wanaachwaga tu, wao wamejizeekea, basi mtajijua wenyewe. Lakini wafanyakazi wakimaliza, sasa wewe unastaafu, unapewa kiasi hiki cha jumla, kaanze hii kila mwezi tutakuwa unapewa. Ndivyo tunavyotaka tutumie mfumo huo, ili mazao yako unayozalisha unapoyauza uwe na uhakika ikifika miaka fulani utapewa aina mbalimbali za michango. Ukifika miaka fulani, basi wewe utakuwa kila mwezi sasa unapewa kaela kako. Kwa hiyo mzee wangu hapa alikuwa anasubiri badala ya kuhangaikana na wengine huko, muda umefika, anachukua kapensheni kake kanaingia kwenye akaunti tuti, maisha yanafanya nini? Yanaendelea, si ndio jamani? Hilo ni jambo ambalo tunalifikiria na nitaka kujua kama nyie mnaliona linafaa au tuliache. Basi mizali mmesema linafaa na mimi nitalifanyia kazi. Pension, mimi nimeona wazee katika vikao vyangu vingi hapa, nimeona kuna wazee wengi. Watu wana nyumbu, wakati wale watu wanakuja kufanya uelewa, wapitao kutana na hao wazee, wale watu wa NSSF pamoja na sisi, sababu tunasaini makubaliano ya kufanya pamoja. Sawa jamani? Ili kama mwenzako anafanya kazi anastaafu, na ukistaafu, mimi sasa kwa kweli shamba siwezi kwenda, lakini si haba, kila mwezi kuna kidogo napokea, si ndio? Kwa mwaka ni shilingi 240,000. Ukishastaafu unakuwa unaweza kupewa kila mwezi shilingi 100,000. Sasa mzee wangu 100,000 ukapewa kila mwezi, kwa changamoto wewe. Usioe tu mke wa pili. Tutajaribu kwenye maeneo machache kuanzia msimu wa korosho kwamba stakabadhi ile unaopewa baada ya kukamilisha mzigo wako iwe sio tu karatasi, iwe ni karatasi ambayo inaweza kukupa wewe fedha. Tayari tumezungumza na benki NMB, wanaonekana kukubali, CRDB wanaonekana kukubali. Kwa hiyo tunakotaka tuende mbele huko ni kwamba hiyo stakabadhi isiwe tu kikaratasi, yaani karatasi ambayo unaweza ukatoka nayo ukaenda nayo benki ukaheshimika, ehe, una akaunti yako hapa, ndio haya. Kama una akaunti yako hapa sawa, unataka kiasi gani? Nataka kiasi fulani cha pesa, kwa sababu hiyo itakuwa imeandikwa kwamba unaweza ukapewa labda 30% ya thamani nzima ya mzigo wako, ili angalau hata ile ya kusubiria siku ngapi, lakini una matatizo yako madogo madogo ukafanya nini, ukayamaliza. Na hilo nimesema hatutaanza kwa maeneo yote, tutachagua maeneo. Nadhani nilikuwa nazungumzwa kwenye zao la korosho kwenye baadhi ya wilaya.